Burna Boy kutokea pande za Lagos, Nigeria amefungua Burna Boy Football Academy ambayo lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba wana elevate new talents za football. Lengo ni kwamba na yenyewe hii, yes, ndo kama ambavyo unaona madogo hawa nini wana enjoy kutokana na success ambayo Burna Boy amepata kwenye music. And then mchizi pia akaona so kesi amekuja kufanya giving back to community, ndio kama hivi ambavyo wamefanya. Of course, moja kati ya kitu ambacho nimekipenda kutokana na Burna Boy alivyoifanya, umeona kabisa mpaka hizo jezi ni zimeandikwa kabisa Burna Boy Football Academy. T-shirt imeandikwa hapa ambayo ni BFA. Hey, au unaweza kusema BBFA, Burna Boy Football Academy. So madogo ana enjoy. Nimependa, moja kati ya kitu ambacho nimependa ni vile ambavyo ameamua. Sasa hii ni kwa wale watoto ambao wenyewe wapo kwenye mazingira magumu kidogo, kwa maana kwamba hawajiwezi. Lengo lake amefanya hivi ili wasije wakajiingiza kwenye vitu ambavyo ni vibaya. So Burna Boy akaona isiwe kesi, aanzishe Burna Boy Football Academy, lengo lake ili pia iweze kushika hao madogo ambao wako kitaa, na hawana mishe za kufanya lakini hawajiwezi yani. Inawezekana ni yatima na vitu kama hivyo, wao wengine wana wazazi lakini ni zile familia ambazo kaya maskini zile. So wale ambao wana talent, yeye ndo kawachukua sasa, amewaweka hapo kwenye hiyo academy. Na hizo academy pia amezifungua kama maeneo matatu hivi, kuna Lagos, kuna Abuja na eneo lingine pia. Lakini maeneo yote haya ni kwamba anataka ili madogo aweze kujifunza. And then ukiachana na hiyo academy pia, sasa hiyo academy inahusisha watu ambao wana umri kuanzia miaka 4 to 16. Yaani kuanzia miaka 4 mpaka miaka 16. Au sio? Kwa hiyo kwa watu ambao wako kwenye umri wao ndo wanaingia kwenye hii hapa academy. Again, amefungua tena reality TV show ambayo yenyewe sasa inawahusu wale wachezaji kuanzia miaka 18 mpaka 21, 18 to 21, kuhakikisha kwamba lengo ni nini hasa. Kwa nini amefungua hiyo reality show ambayo ni football reality show? Amefungua hiyo football reality show, lengo lake ni kwamba anataka sasa wale wachezaji ambao tayari yani wana talents na vitu kama hivyo waonekane, and then wanaweza sasa wakachukuliwa na timu za Ulaya, kwa mfano kama Man City wapi, sijui Tottenham Hotspur, lakini na maeneo mengine sijui Crystal Palace, sijui Chelsea, Man U, Arsenal na timu zingine zote ambazo zipo kule. So haya mazingira ambayo unakuwa unayaona hapo, hayo ni mazingira ambayo Burna Boy ndo ameyatengeneza kwa ajili ya hiyo academy yake. So ni kitu kizuri sana ambacho amekifanya kwa sababu inaonyesha ni namna gani, na logo yake ndo hiyo sasa, official logo yake ambayo Burna Boy, yes, hiyo ni camp ambayo iko Lagos, au sio? Na ni camp kama tatu hivi ambazo yeye ameziweka. So unaweza kuona ni mazingira ambayo ni wezeshi kabisa, yani hapo lazima mtu aweze kuperform nini ili aweze kuwa noma. So mtu akishafanya vizuri hapo, and then sasa hapo anamuuza, anataka kucheza mpira, inawezekana akaenda sehemu nyingine, inawezekana akaenda Ulaya, inawezekana akaenda sijui wapi, lakini anakuwa tayari ameshamsaidia na maisha yake pia anakuwa yako vizuri zaidi, so kutokana na msaada ambao yeye ameupata. So naambiwa kwamba ukiwekeza kutokea huku chini inakuwa ni moja kati ya kitu kizuri sana ambayo inasaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu watu wengi wanajipata, lakini pia wanajitengeneza kuanzia chini. Kwa inakuwa ni rahisi sana kwenda kwenye timu. Kwa mfano ukiangalia kama Ulaya wenzetu wamekuwa wakichukua wachezaji ambao umri wao, timu kubwa kubwa za Ulaya wachezaji wanachukua kuanzia kwenye miaka 16, 17 hapo, yani kuanzia kwenye 16, 17, 18 hapo. Ukishakuwa hapo and then upo kwenye peak, una kiwango kizuri, so kuna possibility kubwa sana ya kuchukuliwa. Ndio maana Burna Boy pia ameamua kutengeneza hiyo academy ambayo ni kuanzia miaka 14 mpaka 16, lakini pia hiyo reality pia ni kuanzia 18 mpaka 21. So katika hiyo age ndio age ambayo tunasema kwamba inakuwa ni sehemu ya mtu kuweza kujitangaza, lakini pia mchezaji anauzika kirahisi sana. Kibongobongo hapa tunaye Nahreel. Nahreel bana, yeye ana academy pia ambayo yupo nayo na ni zaidi na zaidi ya miaka 3 toka ameianzisha mpaka sasa hivi. Na yeye hivyo pia yuko ikiandaa wachezaji, and then sijana mpaka sasa hivi mchezaji ambaye ametokea pale kwenye academy yake and then akaenda sehemu nyingine, but Naamini muda utaongea kutokana na hicho ambacho amekuwa akikifanya, hiyo investment ambayo amekuwa akifanya. So atakuwa anauza wachezaji wengi sana, mwisho wa siku pia aweze kufika sehemu nzuri. So atakuwa anatengeneza pesa nzuri tu ambayo tunaamini kwamba itawasaidia pia kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. Kiachana.